Pili tumesema ni ratiba sasa ya kikosi chetu. Tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa Young Africans ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wanakwenda kwa majukumu ya national team, wengi wameshafanikiwa kukata tiketi ya kushiriki AFCON ya Morocco, wengi, yeah. Jana Musonda kapiga kamba Zambia amekwenda. Aucho juzi kafuzu akiwa nyumbani. Wengi tayari Mali, wengi Zambia, Musonda tumemtaja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wamekwenda majukumu ya timu wamefanya vizuri kusaidia mataifa yao na tayari wamepata tiketi ya kwenda kwenye AFCON. Tuombee Mungu timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo pia ina wachezaji wengine ambao wanachezea klabu yetu ya Young Africans. Tuiombee pia dua timu yetu ya taifa ifanye vizuri kuanzia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ethiopia, tuifanye vizuri pia kwenye mchezo wa nyumbani, ili na sisi kama taifa na wachezaji wetu pia tuweze kudumbukia kwenye AFCON itakayofanyika Morocco. Kwa hiyo kundi hilo kubwa ambalo lipo kwenye majukumu ya timu za taifa halijafanya programu nyingine za Young Africans kwa waliobakia zishindwe kuendelea. Wachezaji wanaendelea na programu zao, na head coach baada ya kutangazwa jana, kitu cha kwanza ambacho alikifanya Mjerumani huyu ni kuita kikao cha kwanza na wasaidizi wake wote. Aliyekosekana kwenye kikao hicho ni kocha magolkipa ambaye amesafiri kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, anauguliwa na baba yake. Lakini wote jana walikutana usiku. Yaani Mjerumani hana kupoa. Kafika kaita watu wote waje mezani apate ripoti yote. Na leo kuna session nyingine watakuwa nayo. Baada ya hapo sasa tutakuwa na fursa ya kuja kuwaeleza programu nzima ya wiki yetu inayokuja na programu nzima ya maandalizi ya timu kuelekea kwenye mchezo wa Novemba 6 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa vikao hivi viwili vya jana usiku na vya leo vitakavyofanyika vikiongozwa na head coach wetu Ramovic vitakwenda kutupa picha ya programu nzima ambayo tutakuwa nayo kwenye maandalizi ya timu kuelekea mchezo wa Novemba 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hiyo ni ajenda yetu ya pili ambayo imenifanya niwaite hapa, na ajenda hiyo ndiyo inatupeleka kwenye ajenda ya tatu ambayo ni ajenda ya mchezo na itakuwa ndio ajenda ya mwisho. Tarehe 26 tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya Champions League, na mchezo huu ni mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Swali la kwanza ambalo wanayanga wanajiuliza, msimu huu hatuna jezi za kimataifa eh? Maana mechi imekaribia tarehe 26 na sisi tumezoea kupendeza. Lini tutavaa zetu za kimataifa? Nitumie fursa hii na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, kimataifa tayari zimeshafika, na kwa mujibu wa mipango ya ofisi ya mtendaji mkuu, jezi hizi zitazinduliwa siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 inshallah jezi hizi zitazinduliwa, na safari hii tutafanya uzinduzi mapema kama ambavyo tulifanya kwenye mechi, kwenye jezi za msimu, ili mchana wanachama Young Africans wakiwa wanakuja kwa mfano makao makuu kufuata ticket hapa, wakute na jezi zao za kimataifa zimeshaanza kuuzwa. Leo nitawaambia bei ya jezi ili mkajiandae nayo. Jezi ya kimataifa kama ambavyo iliuzwa msimu uliopita itauzwa kwa bei ya shilingi 50,000 na hatuna bei ya jumla, tuna bei ya rejareja. Ni jezi ni shilingi 50,000 tu itakayopatikana. Jezi zitauzwa hapa makao makuu na kwenye maduka ya GSM. Kwa hiyo wanayanga, tujiandae kwa ajili ya mtoko wa kimataifa tarehe 20 inshallah.
Tutakwenda kulaunch jezi zetu. Na kwenye upande wa jezi nafikiri hiyo ligi tumeshashinda muda mrefu sana. Ligi ya kuwa na jezi nzuri, jezi zenye quality bora kabisa imeshathibitika, hatuna mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Kwa tunakwenda kutoa jezi nyingine bora, jezi nyingine safi, kama ambavyo wanayanga mlishambulia jezi za msimu zikamalizika mapema, basi niwaombe tujiandae tarehe 20 inshallah tuje tushambulie pia jezi za kimataifa, tupendeze tukielekea kwenye mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Mechi hii itapigwa tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, ndugu zangu wanayanga. Na mechi hii itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni. Ni muda rafiki kabisa kwa sababu tarehe 26 ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo tunaamini kabisa maelfu ya wanayanga ambao watakuja Benjamin Mkapa, kwa ambao wamebarikiwa shughuli ya kujishughulisha, mechi hii itamalizika mapema, watarudi nyumbani mapema, waende kwenye shughuli zao za kutafuta riziki kwa maana ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo saa 10 kamili jioni, muda rafiki kutokana na siku yenyewe ya Jumanne, na mechi hii itapigwa pale Benjamin Mkapa. Viingilio vya mechi hii ambavyo tayari vitaanza kupatikana leo kwa watumiaji ambao wamezoea kununua tiketi kwa njia za simu, na leo hapa makao makuu tayari tiketi tutaanza kuuza na tutaanza kupeleka watendaji wetu wa tiketi kutoka Ncard kwenye vituo tofauti tofauti. Leo bismillah, tiketi zinaanza kuuzwa kuelekea mechi ya tarehe 26. Kwa hiyo nataka wanayanga ambao wanatoka mikoa ya jirani, wanayanga ambao wamedhamiria kuja Benjamin Mkapa wajiandae kununua tiketi mapema, tuje mapema na tuikamilishe shughuli mapema. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa leo. Bei yake iko vipi? VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za VIPA ni shilingi 30,000. Tiketi za VIPB ambako mmeona moja ya clip ya kocha wetu mpya ilipigwa kamba kipindi hicho kwa TS Galaxy, ilipigwa kamba moja ya kikatili, anakufa Mamelodi Sundowns. Kocha aligeuka hivi akaenda VIPB akaruka ipap kwa mashabiki pale. Ile ni VIPB ile. Kwa wanangu wa VIPB sasa mmepata mtu wenu. Mmepata mtu wenu wa kuruka naye. Nafahamu ile nyimbo mtafute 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 wa kucheza naye. Mtafute. Sasa VIPB hiyo nyimbo ni mahususi, mmepata mtu wenu wa kucheza naye pale. Na lile eneo pale kwa Ramovic, kocha kijana, German Machine new version, kocha wa toleo la mbele, kocha wa mwaka ujao, lile eneo ni fupi sana kuruka kuja pale. Chuma cha kwanza anaruka anakuja anakaa, afu anashuka anaendelea. Chuma cha pili anaruka anakaa anashuka anaendelea. Ramovic hatari. Kwa pale VIPB pale tutapa name rasmi pale. Takuwa jukwaa la Kijerumani. VIPB sasa hivi itakuwa ni jukwaa la Kijerumani. Kama huna roho ya Kijerumani, amsha amsha roho ngumu muda wote usikae pale. Kwa hiyo rasmi VIPB ni jukwaa la Kijerumani pale. Bei yake pale ni shilingi 20,000. VIPB shilingi 20,000. A 30, B 20, alafu VIPC ni shilingi 10,000. Orange na mzunguko imeunganishwa, machungwa na mzunguko imeunganishwa, na bei yake itakuwa shilingi 3,000 kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuna viingilio vinne: A 30, jukwaa la Kijerumani VIPB 20,000, C 10,000 na machungwa na mzunguko ni shilingi 3,000. Sasa niwaambie ndugu zangu wana Yanga, tumeshapoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi. Haijawahi kutokea kwenye historia ya klabu hii tukapoteza mechi tatu mfululizo tena kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea klabu hii inayoitwa Young Africans Sports Club Yanga ikapoteza mechi tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti.
Haijawahi kutokea. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atusaidie na atusimamie aibu hiyo isitukute kizazi hiki. Hii ni mechi muhimu katika zile mechi muhimu ambazo Yanga itacheza msimu huu, na umuhimu wake umegawanyika kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata hivi karibuni. Lazima tukayasawazishe haya matokeo. Lazima turudi kwenye njia ambayo Young Africans tumezoea kupita. Hiyo ni sababu ya kwanza inayotupa umuhimu mkubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama uliumizwa, wewe ni shabiki wa Yanga ukaumizwa na matokeo yaliyopita, mahala pekee pa kuja kupambania timu yako turudi kwenye njia yetu ya furaha ni tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kiwango kile kile ambacho ulisikia maumivu ndio kiwango hicho hicho kikusukume mwana Yanga kutoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa kuifuta hiyo rekodi mbovu ambayo umeitengeneza hivi karibuni. Itakuwa jambo la aibu, itakuwa ni historia mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu yetu tukipoteza mechi tatu mfululizo. Tafadhali, tafadhali wanayanga wenzangu, vita hii ni vita yetu sisi peke yetu. Hii ni vita ya wanayanga peke yetu, asitokee mtu mwingine yoyote akushauri kitu kingine chochote.